Hivi karibuni tu, wiki moja inayokuja, tutakuwa wote tunaelekea Mbeya kwenye Mbeya Tulia Marathon itakayofanyika tarehe 4. Kwa hiyo tuko hapa kwa lengo la kuwakaribisha Watanzania wote kuhudhuria katika marathon hizi, lakini pia kumuunga mkono Naibu Spika Dr. Tulia kwa sababu anafanya vitu vizuri sana kwa ajili ya maendeleo ya jamii yetu.
Kutakuwa kuna mbio shirikishi siku hiyo ya Tulia Marathon, mbio shirikishi ambazo zimegawanyika katika kilomita tofauti tofauti. Kuna kilomita 42, kuna kilomita 21 na hadi 5.
Kwanza nampongeza Naibu Spika Dr. Tulia kwa sababu alikuwa na uwezo wa kufanya mambo mengine ya kinaibu spika, lakini amegeukia kwenye mambo ya jamii. Manake sio kila mtu anaguswaga na mambo ya jamii. Na kama unavyojua unaweza ukawa na hela lakini kwenye kutoa ni issue nyingine. Wangapi mna ndugu zenu hapa matajiri lakini hatoi hata 100, na ukienda kwake akununulia hata soda. Hiyo haijalishi kwamba sio ndugu yako, ni ndugu yako. Kwa hiyo kwenye jamii ndio hiyo. Kuna kitu kinaitwa humanity, eh? Na sisi tumeenda shule, huo ni ubinadamu kauonyesha Naibu Spika. Na mimi nashukuru pia nimeongeza ubalozi kwa sababu sasa hivi nakamilisha kama balozi 5 hivi. Japo gari yangu haina bendera, kwa hiyo nashukuru sana.
Imagine, sawa kukimbia uwezi, hata kuchanga basi kwa ajili mtu aende akasaidiwe sehemu fulani, anaugua na vitu kama hivyo, kwa sababu unaweza ukajiandikisha na pia usikimbie.
Yeah.
Unafanya hivyo kwa ajili ya kusaidia Miundombinu ya elimu pamoja na afya. Hii imagine kwa namna moja ama nyingine, mara ya mwisho kutoa sadaka ukumbuki, inawezekana ni kama sehemu moja hapo kama ya kutoa sadaka. Hiyo ni kwa upande wangu ni jinsi ambavyo naiona. Kwa hiyo kwa washikaji zetu ambao wako Mbeya na nini, tukutane pale.
Katika ushiriki wa hizi mbio, ukitaka kushiriki kuna amount kidogo tu ya pesa unatakiwa utoe kwa ajili ya kujisajili. Kuna 30,000, hiyo ni katika wale watu ambao wangependa kushiriki kilomita 43. Kuna 30,000 tena watu ambao wangependa kushiriki kilomita 21, alafu kuanzia 21 kushuka chini ni shilingi 20,000. Kwa hiyo hizi pesa jamani tunazikusanya kwa ajili ya kusaidia elimu na afya. Haiendi kwenye mfuko wa mtu, ndugu mabalozi. Hizi inaenda kwa ajili ya kusaidia watu tofauti katika upande wa elimu na afya.
Kama wewe ni kama mwenzangu na mimi, mazoezi ni balaa, huwezi kukimbia 42 wala 21, basi kuna hizi fundraise za kilomita 5 ambazo nadhani mabalozi wote ndio tutakimbia za kilomita 5 pamoja na Naibu Spika.
Amina hii 42.
Wewe 42, mimi nitakimbia kwenye kilomita 5.
42
Na hii kilomita 5 ni fundraise, ni kujifurahisha tu, unaelewa eh? Lakini pia kutakuwa na za kilomita 2 ambazo ni kwa ajili ya walemavu pamoja na watoto. Tunataka familia nzima na wazee pia.
na wazee.
Tunataka familia nzima ihusike katika Mbeya Tulia Marathon 2019.
Hizi mbio pia kuna washindi wanatoka. Maana inawezekana sema tunakimbia mpaka wapi? Tunakimbia mpaka uwanja wa Sokoine, lakini kuna washindi. Umeona eh? Na kila mbio inakuwa ina prize yake.
Ina amount yake.
Mimi mnazotaka kukimbia, mimi twendeni tu. Mimi pumzi ninazo. Maisha yenyewe siku hizi kila siku pumzi tu. Maisha yenyewe tunaoishi ni mazoezi, ni mbio.
Mazoezi.
Sasa mimi nakimbizana na maisha nitashindwa hizi mbio? Wewe vipi dada? Au unataka kunipima pumzi?